Kata ya Msongola ni miongoni mwa kata zinazokuwa kwa kasi sana katika jiji la Dar es Salaam, lakini wananchi wa maeneo hayo wanapitia changamoto mbalimbali ikiwemo ubovu wa barabara inayounganisha Mbande na Msongola. Barabara hii imebakia kipande cha kilomita 3.8 ambapo hapo awali miezi mitano iliyopita Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega alifanya ziara katika barabara hii ili kuhimiza ujenzi ufanyiwe kwa wakati, lakini isivyo bahati mpaka sasa hakuna kinachoendelea katika barabara hiyo. Tuungane na ripota wetu kutoka Msongola, anayo taarifa kamili.
Mtazamaji wa Vijana Classic Media, bado tupo katika barabara yenye changamoto kubwa. Hii ni barabara ya kuunganisha wilaya mbili, inamaanisha wilaya ya Temeke na wilaya ya Ilala. Barabara hii ndio barabara ambayo ni korofi kweli kweli, na hapa tuko na baadhi ya wananchi ambao wao wanajua hadha wanazozipitia katika barabara hii, na hapa nipo na dereva wa bodaboda ambaye huyu ni mwenyeji wa Msongola na anajua hadha anazozipitia katika barabara hii. Na ndugu zangu, karibu, jitambulishe kwanza ndugu yangu.
Asante sana. Kwa jina anaitwa Abdul Saidi Kibolela, ni mkazi wa Msongola Center, ni bodaboda vile vile msafirishaji na utashi wa kufanya kazi hii ya muda mrefu sana.
Ndio, ndio, ndio,
Na tuna hadha kubwa sana kuhusu barabara baina ya kutoka Msongola mpaka kwenda Mbande. Tuna changamoto kubwa sana kuhusu hii barabara, sababu tulishapewa tumaini hii barabara ifanyiwe kazi. Kweli tuliona dalili ya kufanyiwa kazi, ikafika hatua ikasuasua, akaja waziri wa ujenzi, tukawa tumekuja tumeongea naye kuhusu hii barabara, kweli alitugia tumaini, kweli zikaja greda zikawa zinaanza kufanya kazi, na sisi tukajua ya sasa hivi tena viuno haviumii, abiria wetu hata kama alikuwa ni mjamzito hawezi kupata athari tena, atafika hospitali kwa wakati.
ndio.
Sasa adha imezidi tena, vile vifaa tumeona vimetoka vyote, vimeenda, si hatujui vimeenda wapi vile vifaa. Barabara imesimama, barabara tena imeharibika, yani kiasi kwamba sasa hivi barabara hatunaye tena bora hata kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi barabara imekuwa mbovu mbovu kiasi kwamba hata kama mgonjwa anaweza hata akafia hata njiani.
Rai yako ni ipi kwa viongozi wenye mamlaka kuhusu hii barabara?
Rai yangu viongozi, tunaomba tusikilize kilio chetu kuhusu hii barabara, kwa sababu ni barabara ya changamoto. Barabara ina changamoto sana sana sana, zaidi ya sana, kwa sababu sisi bwana tunaumia sana, hasa madereva bodaboda, vyombo vinaharibika, vinaumia kwa namna tofauti, alafu mvua ikishakuwa kubwa sana, yani tunalazimika sisi tupite service road, hata service road nazo sio mzuri vile vile, yani kwamba bodaboda zinaathirika, sio bodaboda tu, hata vyombo vya moto vile vile, kama hususan gari, umeona bwana, vinaathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu barabara imesuswa sasa hivi na hatujui mwelekeo mpaka sasa hivi. Mimi naomba wizara husika, naona waone kwamba huku na vile vile kuna wakazi wanahitaji nayo mahitaji vile vya barabara. Kwa hiyo barabara tunaomba viongozi wa ngazi ya juu waje, kama mara ya kwanza alivyokuja waziri wa ujenzi, aje tena kutusikiliza kilio chetu ili mambo yakawe sawa, na sisi tufarijike kama sehemu nyingine wanaokuja wanafarijika.
Naam, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana, asante.
Asante. Hiyo ni moja ya maneno ambayo aliongea kijana wetu hapa bodaboda kwamba anaomba viongozi wa eneo hili au waziri wa ujenzi mwenye dhamana yake ya ujenzi aje kufanya ziara ili aone yale aliyoagiza kweli yanafanyiwa kazi au yamepuuzwa. Kiukweli yamepuuzwa katika eneo hili, hakuna kinachoendelea. Barabara imezidi kuwa mbovu, barabara imezidi kuwa mbaya kutokana na changamoto zile za mvua katika kipindi hiki. Ni mimi kijana wako kutoka Vijana Classic Media, na tuko katika harakati zetu za kuibua changamoto zote zilizopo katika jamii yetu. Yaani bado tuko sana, kwa sababu changamoto ziko nyingi sana katika jamii yetu. Nikukumbushe tu utufanye kuwa wanao wa faida kwa kufuatilia Vijana Classic katika mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, TikTok na hata X. Na pia usisahau kutufuatilia kule mjini YouTube, na hapo utatufuata kama Vijana Classic Media. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification, ili uwe wa mwanzo kuzipata zile habari zetu. Mimi kijana wa Jamhuri.
Aidha, baadhi ya watumiaji wa barabara ya Msongola Mbande wamepata fursa ya kuzungumza na Vijana Classic Media kutoa changamoto wanazozipitia katika barabara hii ya Msongola Mbande. Twende tuungane nao.
Ndugu yangu Gaspar Solomon, ndugu yangu.
Naitwa Gaspar Solomon. Ndio.
Ya, kwa upande wako unaizungumziaje hii barabara ya Msongola kwenda Mbande?
Kwa kweli barabara hii imekuwa ni tatizo la muda mrefu, tunasumbuka sana kama ambavyo unaona sasa tumepata pancha hapa na mawe haya yanatuharibia matairi, tunaharibu vitu vingi sana.
Ndio, ndio,
Na kibaya zaidi ni tumekuwa tunashuhudia tu mara nyingi na mwagwa vifusi vifusi, mvua zinakuja zinaharibu sana barabara, lakini hatuoni chochote ambacho kinakuwa kinaendelea. Kwa mfano kama sasa walimwaga vifusi, mvua zimekuja zimeharibu.
ndio.
Sasa hatuelewi nini ambacho kinaendelea. Tunaomba msaada wao kwa kweli.
Rai yako kwa viongozi wenye mamlaka kuhusu hii barabara na changamoto zake, unaongea nini kuhusu wao? Maana walikuja mara ya kwanza na mpaka sasa hakuna kinachoendelea.
Mimi naomba watukumbuke na waje waangalie, sisi ni Watanzania ambao tupo huku tunapata hii adha, na ni Watanzania ambao tunalipa kodi.
Ndio.
Tunaumia tunapoona hali kama hizi, kwa sababu tunalipa kodi ambayo tukitegemea ije ifanyiwe kazi, lakini kodi hizi tunaona zinaliwa tu.
Yeah.
Barabara zetu bado ni mbovu. Tunaona TRA wanakuja huku wanafunga maduka, wanatukamata TRA, watu wa magari wanatuchukulia, tunalipa hizo, lakini miundo mbinu ni mibovu. Kwa kweli tunapata shida, tunaomba tusaidiwe kwa jambo kama hili, na tunaelekea kwenye kampeni, tuitegemea basi barabara hii itafanyiwa kazi kwa sababu hizo kampeni, maana wamezoea wakifanya hivyo, lakini bado adha ni ile ile, ni shida kubwa sana kama ambavyo unaona mtangazaji.
Ndio. Na kingine kwa wewe unavyohisi labda kwa nafasi yako ni nini? Kwa sababu harakati za kujenga hii barabara zilianza na waziri akafanya ziara na kutoa mkazo kwamba baada ya miezi mitatu hii barabara iwe imeisha kabla ya mvua, na mvua zimefika, hakuna kinachofanyika. Unahisi ni nini kimetokea?
Kwa kweli sielewi kwa nini kinatokea mpaka sasa kukaa kwao kimya. Kama walimwaga vifusi, tuitegemea huu ujenzi unaofanya sasa itakuwa ni moja kwa moja watokwama, lakini hii jambo tumekuwa tumeshuhudia mara nyingi, wanakuwa wanamwaga vifusi tena inapokuwa inakaribia na mvua, mvua zitanyesha, zitaharibu, tutapata shida sana, baadaye tena watamwaga hivyo hivyo. Lakini kwa sasa hatuelewi kinachoendelea. Kuna barabara hii pamoja na hii barabara kutoka hapo kwenda Banana ya kupitia frame 10 Kivule, mambo ni yale yale.
Ndio.
Ukipita kule ni shida, gari zinaingia kwenye madimbo ya maji, tunaua sana magari kule. Mimi nishakuwa na gari moja ST kule, niliua mashine kwa sababu niliingia kwenye tope, gari likufa. Sasa unakaa unajiuliza, mimi ni Mtanzania ambaye niko hapa nalipa kodi, tunapata kwa nini tupate hii adha? Na hii ni Dar es Salaam, sehemu hizi hatutegemei kuona mambo kama haya, lakini hatuelewi viongozi wetu wako wapi. Watasema wako bize, lakini ubize ndio huu. Unatakiwa wanapoona shida kama hizi, ubize wao ndio waonyeshe kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo tunawaomba, tunawategemea waje wafanye, waangalia hali ilivyo. Tunapata shida kwa kweli.
Nikushukuru sana ndugu yangu na pole sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana
Ndugu mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba hii ni miongoni mwa zile barabara korofi ambazo zinapatikana katika maeneo haya. Unaambiwa ni barabara hii inayounganisha Temeke pamoja na Ilala, na pia kuna barabara nyingine ambayo ni korofi zaidi, ni ile ya Msongola njia panda Kivule na kuelekea Banana.
bwana. Hiyo nani wameshaniibia hiyo,
Hizi ndo barabara korofi na zenye changamoto kubwa katika eneo hili la Msongola.
nilikuwa nayo ya kufungulia, sijui janja wameshasepa nayo.
Na nikumbushe tu katika kipindi chote kile ambacho tulikuwa tukizunguka katika maeneo haya ya huku Msongola, hizi barabara zilikuwa hazijawahi kupatiwa ufumbuzi, na miezi kadhaa iliyopita alikuja kufanya ziara waziri wenye dhamana ya ujenzi Mheshimiwa Ulega kuhimiza barabara hii ifanyiwe mkazo wa kupita na kuisha kabisa mapema, lakini mpaka sasa hakuna kinachotokea. Nikwambie tu uendelee kuwa nasi wewe mtazamaji wa Vijana Classic Media, maana kuna mengi sana katika jamii zetu, na pia nikuombe uwe mmoja kati ya watu wetu wa karibu wa kufuatilia hii channel yetu katika mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram na TikTok. Pia usisahau kutufuatilia kule YouTube kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya kupata habari zetu. Nikusihi tu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho, usituache ndugu yetu. Bado tupo hapa na tuongee na wengine zaidi ili tuweze kujua. Karibu.
Nikiripoti kutoka hapa Msongola jijini Dar es Salaam, ni mimi hapa mtayarishaji wako wa makala hii Elia Eliudi Muhile kutoka Vijana Classic Media Msongola jijini Dar es Salaam.